Umetoka wapi? Subiani. Umetoka wapi? Wewe taratibu Mungu wangu. Wewe jini. Wewe jini gani? Tulia, tulia wewe jini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wewe jini wa kichawi eh? Wewe umewatesa wakina mama. Haya toka, a'udhu billahi. Na kuua. Haya toka. Lakini mambo yake yote yamesimama. Huyu mama anatoka Bagamoyo, anasema ametibiwa hospitali na maeneo mbalimbali, mwili wake wote unakuwa baridi na mwili wake wote unauma. Sasa bahati mbaya walianza vizuri, kwa sababu hawakuanza kwenda kwa mashehe wala kwa washirikina, walianza kwenda hospitali. Kwa bahati nzuri walivyosikia sisi tuko hapa, wamekuja leo na Mungu amejalia, tunafungua mafuta haya, wameanguka chini na tumewatoa majini. Kwa hiyo sasa hivi wako salama. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mtu yoyote anayeishi ana shetani wa kijini, basi anaweza akaja hapa, tutaweza kumsaidia. Na mafuta haya labda nieleze, wengi wanapenda kuuliza, shehe, bei gani mafuta? Naomba nieleze kwa lugha nzuri ya kibinadamu ya kistaarabu. Mimi siuzi mafuta, mimi natoa tiba. Mafuta yanauzwa dukani, nendeni kanunueni mpikie chakula mle. Hayo sio mafuta ya chakula. Mafuta ya vipodozi yanauzwa huko kwenye maduka ya vipodozi. Hayo si mafuta ya vipodozi. Natumia lugha nyepesi sana ili watu waelewe. Sababu unaweza kumshangaa mtu akwambia, shehe, mafuta bei gani? Wewe unauliza mafuta bei gani? Sasa mimi nategemea nikujibu vipi? Kwa hiyo mafuta hayo unatakiwa uniulize vishehe, mimi nina maradhi kadha kadha kadha, mafuta hayo yatanifaa kwa maradhi yangu? Na niwaambie haya mafuta ni kwa ajili ya watu wenye maradhi ya kishetani, ya kijini, ya kishirikina. Sio mafuta kumfanya mwanamke awe mrembo au mwanaume awe handsome. Mafuta ya kwa sababu ya watu wenye mashetani na watu wanaoishi kwamba wamelogwa. Na niwahakikishie kwamba uchawi uko. Na usifanye mchezo na mafuta haya. Kama shetani anapiga kelele, shetani aliyetuma, huyu mmoja anasema ametumwa, huyu mmoja kamuingia. Sasa inawezekana mtu kuingiwa na jini ambaye hakutumwa? Ndio, inawezekana. Kwa sababu makazi ya majini ni makazi yafuatayo: chooni. Kuna jini anakaa ndani ya nyumba unamkaa wewe, anaitwa halal bait jini, jini wa ndani ya nyumba. Kuna jini wa chooni. Kuna majini wanakaa jaani kwenye tunapotupa matakataka yale, vitu vichafu. Kuna majini wanakaa kwenye mabanda mabovu, yani yale mahame. Kuna majini wanakaa pembezoni mwa bahari, pembezoni mwa mito, milimani. Kuna majini wanakaa baharini na mitoni kabisa na kwenye maziwa. Haya ndio makazi ya majini. Kwa hiyo jini unaweza ukakutana naye akakuingia tu, na jini yote anayekuingia huyo sio jini, ameshakuwa shetani. Jini hawezi kukuingia. Jini ni kiumbe kama walivyokuwa wanadamu ni viumbe. Mwenyezi Mungu anathibitisha ndani ya Qur'ani, sikuumba majini na wanadamu ili wapate kuniabudu. Sasa ukizungumza nukta hii, baadhi ya watu wajue sema, unaona dini ya majini. Hatusemi dini ya majini, ila Mungu kaumba majini. Kwa akili yako majini wamejiumba wao wenyewe? Ukileta hoja, Mungu kaumba shetani, kamuumba ni Mungu, jini kamuumba ni Mungu, moto wa jehanamu kaumba ni Mungu, pepo kaweka ni Mungu, walevi kawaumba ni Mungu, na pombe Mungu amewapa akili ya kuitengeneza. Kwani akili ya kutengeneza pombe sio Mungu? Ni Mungu. Lakini huyo Mungu hakukwambia utengeneze. Mungu amekupa akili tu basi. Sasa ile kazi unayoifanya ya shetani umesimamiwa na Ibilisi. Kwa ndugu zangu, mtu asije akafikia hata maisha yetu yanakuwa magumu sana. Yaani mtu anakuwa na maisha magumu. Wallahi billahi, na Mungu ni shahidi, msifikiri ni mpango wa Mungu. Juzi jamani, mpaka ni jana kanipigia kijana mmoja, anasema yeye ametoka mkoa mmoja wa kanda ya Ziwa, sitaki kutaja. Yule kijana anasema kule alikuwa anamiliki guest house moja, nyumba ya wageni, ina vyumba zaidi ya 18. Anasema alikuwa na bodaboda 15. Anasema alikuwa na hizi bajaji 6. Anasema alikuwa anamiliki fuso 4. Kwa hiyo na alikuwa na duka 2 za jumla na moja ya rejareja. Wallahi billahi taala. Kanipigia simu hapa jana bwana. Anasema yeye amelogwa tena na ndugu yake. Lakini sijui kama ndugu yake, mimi siamini hivyo. Lakini nanukuu alivyosema yeye. Anasema ndugu yake, kaka yake na mke wa kaka yake ndio aliyemharibia maisha. Anasema hivyo vitu vyote vimeteketea vyote mpaka amekimbia mji. Sababu mikoani najua ni miji midogo, watu wanakujua fulani kafilisika. Kakimbia mji, yuko Dar es Salaam ndo ameanza moja. Yuko Kariakoo hapo.
Sasa hivi anauza nguo za mikononi. Mtu alikuwa milioni 50, 60 mpaka 100, anakwambia ni kitu cha kawaida kwenye akaunti yake. Leo hii anakwambia anauza nguo za mtaji wa 200,000, 300,000. Kazi ya shetani. Kwa hiyo umaskini, kukosa maisha, vurugu, dhiki, maradhi ni kazi ya shetani, sio Mungu. Ila Mwenyezi Mungu anatuachia tufanye tunavyochagua. Kwa hiyo yeyote mwenye matatizo hayo, kuna watu wako Ulaya mpaka wanaona aibu kurudi kwa Afrika, kila analofanya aliendi. Usipate shida yoyote ndugu yangu, tukutumie mafuta haya yatakusaidia sana. Na mtu asidanganye. Unajua kuna watu wanaenda kwa waganga, anaambia mimi natafuta dawa ya kuwa tajiri. Wewe huna akili kweli kweli, natumia lugha leo hiyo, huna akili. Hivi duniani kuna dawa ya mtu kumfanya kuwa tajiri? Mtadanganyika sana kwa kutokuwa na akili za kuzishughulisha akili zako. Ndugu zangu waandishi wa habari, hebu ngoja nikuulizeni. Hivi mimi Mwaipopo ningekuwa nagawa dawa ya utajiri, singeweza kugawia ndugu zangu? Ndugu zangu wote, wanangu, wajukuu zangu, watoto, shemeji zangu wangekuwa matajiri. Kwa sababu mganga ukimuuliza mbona wewe sio tajiri? Mganga hajigangi. Mimi hapana, dawa zikubali kwangu. Kwa nini usiwape ndugu zako wakawa matajiri? Kwa hiyo dawa ya utajiri ni kufanya kazi kwa nidhamu, kuheshimu pesa, kuwa na uwezo wa kufikiri. Usije kwa watu unaenda kukaa Mbagala, unaenda kufungua duka la dhahabu Mbagala. Nani atanunua duka la dhahabu Mbagala? Wakati dhahabu yote wanavaa Waarabu na Waarabu wote wako mjini na Wahindi. Watu wanataka unga wa ngano, wanaenda kufungua duka la unga wa muhogo. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu. Lazima tufanye mambo yaendane kwa wakati. Ila sisi tunachokifanya ni hiki, naomba mtuelewe. Mimi sitoi dawa ya kumfanya mtu awe tajiri, wala ya mafuta yamfanye mtu kuwa tajiri. Isipokuwa mafuta haya yanakwenda kuondoa ile mikosi ya kishirikina na manuksi na mabalaa ya kichawi. Mwili wako unabaki kama alivyokuumba Mwenyezi Mungu, na nyota yako inabaki kama Mungu alivyoikadiria, ndio unapata neema ya kupata maisha yako. Kwa sababu wanadamu wengi tunaibiwa nyota, tunaharibiwa nyota na wachawi. Kuna mtu akionekana tu bado mtoto mdogo anasoma shule, kuna watu wana macho ya husda na macho ya kichawi. Wallahi anajua kwamba huyu kijana atakuja kuwa kiongozi mkubwa ndani ya nchi. Huyu mtoto akisoma atakuja kuwa daktari bingwa. Huyu akifanya hivyo atakuja kufanikiwa. Mtu anakuvurugia bado hata hujafikia ile ndoto. Unakwenda chuo ukisoma huelewi. Unaingia ofisini kufanya kazi, ukifanya kazi unakosea. Yaani kila unalofanya haliendi, mara unasahau. Yaani mambo yako yote yanakuwa vice versa, unavurugikiwa. Hii ni tabia ya mtu aliyelogwa na washirikina. Usipate shida kujishughulisha kwenda kufanya hivi na vile. Njoo tutakusaidia. Chupa moja ni shilingi 20,000. Na naposema 20, kuna mtu sana afikiri kwamba akitumia moja tu amepona. Unaweza ukatumia hata nusu chupa hii ukapona. Nusu tu ukapona. Unaweza ukatumia chupa mbili hizi usipone. Unaweza ukatumia wengine mpaka chupa tano ndio unapona. Inategemea ni uchawi gani, ni shetani gani. Kama hao akina mama waliokuwa hapa, hamna mwenye jini subiani hawa. Ingekuwa subiani wasingekuwa hivi. Hakuna mwenye jini mahaba. Jini mahaba hayuko hivi. Kwanza huwa hapandi ovyo ovyo mahaba. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Nambari zetu za simu nizimalizie kuzitaja tena. Watu wa ndani ya nchi, tupigieni simu mnapohitaji huduma. Usinipigie simu kwa kuniuliza. Mimi nishakwambia nipo na hiyo namba ni ya kwangu. Sasa sipendi, unajua unaponipigia simu kuna watu wengine nawahudumia, ninaacha kuwahudumia watu kwa kuheshimu. Nikiona na wewe ni sehemu ya mtu mgonjwa unataka huduma, kumbe uhitaji chochote mpaka ujiandae. Jiandae, ukishakuwa tayari nipigie simu. Mambo ya kuniuliza nitapataje mafuta, nimeshakwambia mafuta yako kwangu, utayapataje sasa? Ni mimi ndio nitakaye kusaidia. Kwa hiyo nambari yangu ya simu kwa watu walioko nje na ndani ni hii Vodacom. Ndani ya nchi piga kwa kawaida, usipigie WhatsApp. Nje ya nchi nipigie WhatsApp. Muda wowote mpaka saa 8 usiku mimi niko macho. Silali, wewe piga tu. Nambari yangu ya simu ni 0756 36 19 06. Mimi nachosema, namuomba Mwenyezi Mungu ajalie kazi ya mikono yetu, atie baraka na utulivu katika mafuta haya, tuwashinde mashetani na wachawi na washirikina, na kila palipokuwa na mgonjwa Mungu amguse aweze kupona, na palipokuwa na maskini na fakiri Mwenyezi Mungu amwondoshee ufakiri na umaskini. Mungu atujalie Tanzania, tunakwenda katika kipindi cha uchaguzi, atupe viongozi bora wenye uwezo na imani na taifa letu, na wale wenye nia mbaya na taifa Mungu atupilie mbali ili tuendelee kusonga mbele. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.